Yo, hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko. Kama kawaida naendelea kuletea mfululizo wa matukio na mambo mbalimbali yanayoendelea barani kwetu Afrika. Nikuulize swali moja, mwana majumui, mwana Afrika mwenzangu. Hebu jaribu kutazama mazingira yanayokuzunguka hapo ulipo sasa hivi. Ni kitu gani kimetengenezwa nchini mwako? Yaani kitu gani kimetengenezwa ama kimeandikwa made in Tanzania? Na kuhakikishia sipo hapo ulipo, lakini chini ya 1%. Nikwambie tu, bara letu la Afrika hata siku moja hatutokuja kuendelea kama hatutokuwa na jamii ya wazalishaji. Ukoloni wakati unaanza, kwa maana ya wazungu wakati wanakuja kuanzisha ukoloni, ukizungumzia hapo kwa Tanzania au kwa Tanganyika mwaka 1860 Wajerumani ndio walianza kuja, na kule Kongo kulikuwa na Wabelgiji na kulikuwa na Waspanish, kulikuwa na Wafaransa, kulikuwa na mataifa mbalimbali barani Afrika ambayo kwamba kila moja lilikuja kwa lengo ama lilikuja kwa nia ya kutaka kunyonya rasilimali za barani Afrika. Na kitu cha kwanza kabisa walichofanya ni kuhakikisha inaua ujuzi, inaua utaalam na inaua mfumo wa uzalishaji mali barani Afrika. Kwa hiyo ile imetutesa na imetutafuna mpaka leo hii tumekuwa na jamii ya watumiaji tu, sio jamii ya wazalishaji. Hivi hebu niambie, ingalikuwa fulana uliovaa, suruali uliyovaa, viatu ulivyovaa ama chochote unachotumia ndani mwako made in Tanzania, aidha Arusha ama Kigoma ama Mtwara ama Lindi, unadhani watu wa kule wangekuwa na hali gani? Unadhani hawa wazalishaji wa bidhaa hizo wangekuwa na hali gani? Obvious, wangekuwa matajiri na wangekuwa wenye mali. Lakini kwa sababu tuna jamii tu ya wazalishaji mali, tumekuwa ni soko, na wenzetu wanaozalisha vitu vikiisha huku kwetu ama viki-expire, vikiharibika, tunatuma pesa kwao na wanatuletea vipya. Hivyo vipya vyenyewe havidumu, vitaharibika tena, tutanunua tena kwao. Kwa hiyo tunakuwa na jamii ya watumiaji, sio jamii ya wazalishaji. Na hilo ni tatizo kubwa sana kwetu sisi wa Afrika. Katu hatutokuja kuendelea kama hatutokuwa na jamii za wazalishaji. Wazungu walifanya fitna na walifanya mambo mengi sana mabaya kule Kongo. Wabelgiji walikata sana watu mikono ambao kama walikuwa wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za uchungaji wa vinyago, utengenezaji wa pombe za asili, utengenezaji wa majahazi na utengenezaji wa bidhaa nyingi kwa kutumia mikono. Waliwakata mikono yao na kuwalazimisha watu wale waende kwenye shughuli za uzalishaji mali, lakini mali za kwao, hasa hasa kilimo ambacho kama na uchimbaji wa madini ambao ulinufaisha sana uchumi wa wakoloni kipindi hicho na mpaka hivi leo unazidi kuwanufaisha. Kwa hiyo kwa hapa kwetu Tanzania kuna baadhi ya kuna watu walichukuliwa wakapelekwa mbali kwenda kuuzwa, kuna watu waliuawa, unaona, kuna watu walipelekwa kwenda kutengeneza miundombinu ya wakoloni kama vile reli, barabara na kadhalika, na watu na kuacha shughuli zao za asili za uzalishaji mali ambazo pengine zingewafanya kuwa matajiri. Mimi nakwambia tu kweli, taifa la China na mataifa mengi ya Asia leo hii yameendelea kwa sababu wana viwanda vingi. Viwanda vile si kwamba tu vinawapatia ajira, lakini pia viwanda vile vimewafanya wao wapate mali nyingi, kwa maana ya fedha nyingi, kwa sababu wao wanazalisha, sisi tunanunua. Hebu fikiria, pigia mfano wa jirani yako tu ama mtu unayemfahamu anayetengeneza bidhaa ndogo rahisi kama vile za vyakula, mathalan maandazi ama chapati. Yule mtu kila siku anazalisha, wewe unakwenda kununua kwake, maana yake unampelekea fedha yeye. Wewe kama huna uwezo wa kutengeneza vile kuzalisha vile anavyozalisha, maana yake ni kwamba miaka yako yote utakwenda kumtegemea yule mtu kupika ama kutengeneza bidhaa ile. Ndivyo vivyo hivyo ilivyo kwa mataifa yaliyoendelea. Mataifa yaliyoendelea yamejihakikishia masoko kwetu sisi. Mnajua, mnasemaga wenyewe bidhaa za China hazidumu, bidhaa za sijui nchi gani hazidumu, lakini kwa sababu ni kwamba wale watu wanajua tukitengeneza hii simu ataitumia miezi 4, miezi 5, miezi 6 itakufa, lakini yeye mwenyewe hawezi kuzalisha, lazima atakuja atanunua kwetu. Kwa hiyo sisi tutapata uhakika wa soko. Kwa hiyo kitu hapa ambacho kwamba mimi natoa rai serikali hizi za Kiafrika, hata tulime miaka 800, tufanye kila tunachokijua, tupinduke juu chini, we will never be able to succeed kama hata siku moja hatutoweza kuzalisha sisi wenyewe. Mwalimu Nyerere, mimi na support sana idea yake mpaka leo ya kuanzisha SIDO, ya kuanzisha pamoja na VETA. Ingawa huu ni mfumo ambao aliuiga China, lakini ni mfumo ambao kwamba ulikuwa una lengo la kuzalisha watu wengi wana ujuzi, wenye ujuzi wa kuzalisha.
kuliko jamii tuliokuwa nayo leo, jamii ambayo kama inazalisha wasomi tu ambao kama wana maarifa mengi na hawawezi kuyageuza kuwa fursa kwenye mazingira yanayowazunguka. Utamkuta mtu ana masters kabisa ya ufugaji lakini hajawahi kufuga ama hafugi. Unamkuta mtu ana masters ya sheria lakini haimsaidii. Unamkuta mtu sasa, inakusaidia nini kama una masters ama degree ya sheria halafu haikuzalishi chochote kwenye jamii yako? Kwa hiyo ni janga kwa kweli na ni changamoto ambayo kama sisi kama Afrika tunapaswa kuitilia maanani na tunapaswa kuitazama kwa kina. Serikali lazima iwekeze zaidi kwenye vijana na kuwapa ujuzi ambao kama utawafanya waweze kuzalisha. Kuna mambo madogo na mambo niseme sio ya kijinga, sio nisemeje, ambayo kama unayaona yanatendeka, lakini vitu ambavyo kama tungeweza kuzalisha wenyewe, lakini mwisho wa siku tunaagiza kutoka nje. Kuna kipindi hapa niliwahi kusikia tunaagiza vibua tani 2000 kutoka China kila mwezi. Tuna bahari kilomita za mraba zaidi ya 1400 kutoka sijui niseme Tanga, sijui kutoka mpaka Lindi huko Mtwara chini. Kuna maziwa pamoja na mito, lakini bado tunaagiza vibua kutoka China. Hiyo ni mojawapo. Lakini kuna vitu tunazalisha, tunaagiza kutoka nje furniture, tunaagiza sijui mazulia kutoka Uturuki, tunaagiza sijui vitu kibao tunaagiza kutoka nje. Na haya ndiyo mambo yanaendelea kufanya shilingi yetu ipande thamani, na haya mambo yanaendelea kutufanyia tunakosa hifadhi kubwa ya fedha za kigeni, tunakuwa na dola chache kila siku ambayo inapelekea kupanda kwa gharama za maisha kila siku. Kwa sababu gani? Tuna uwezo mdogo na hafifu wa kuzalisha. Lakini sio kwa sababu tuna uwezo mdogo hafifu wa kuzalisha, kwa sababu hatujawekeza nguvu nyingi katika jambo hilo. Ni aibu sana kuangalia kila tutachovaa. Mimi nikijitazama juu mpaka chini hapa, nyingine za mtumba kutoka nje, nyingine ni ready made kutoka China. Yaani kutoka kila sehemu tuna vifaa hapa tunavyotumia kwa ajili ya production, na tuna vijana electronics, tuna wataalamu na graduates kila siku. Tunafeli wapi? Kwa hiyo ili swala nalizungumzia kwa hapa Tanzania, lakini ili Waafrika tuweze kuendelea, tunapaswa kutengeneza jamii ya wazalishaji mali, jamii ambayo kama inaweza kuzalisha, jamii ambayo kama inaweza kutumia muda mwingi kutengeneza kitu ambacho kama kitahitajika kwenye mataifa mengine. Huko China, Japan, Korea, sijui wapi, watoto wadogo ndio wanatengeneza saa sijui za ukutani, saa za mkononi, wanatengeneza vitu calculator, sijui vitu vidogo vidogo wanatengeneza, tunavinunua kwa wingi huko Tanzania na bara zima la Afrika kwa matumizi yetu ya kila siku. Hii ni fursa serikali zetu wanatakiwa waziangalie. Tuwekeze nguvu hivi vyuo, tusividharau. VETA, sijui SIDO, tusividharau. Kule ndo kuna watu ambao kama wanaweza kuzalisha. Kule ndo kuna mtu anaweza kuchukua zabibu akaichakata ikawa mvinyo. Kule ndio kuna mtu anaweza akachukua nyuzi sijui nini akatengeneza wigi, akatengeneza kitu chochote ambacho kama kinaweza kawa ni nini, ni bidhaa tukaweza kuuza nje. Kwa ushauri wangu ni huo, na naendelea kurudia tena, bara la Afrika kamwe hata siku moja hatutokuja kuendelea tukawa taifa nambari, tukawa taifa lenye uchumi mkubwa duniani kama hatutowekeza katika shughuli za uzalishaji wa viwandani. Narudia tena, hata wakoloni walivyokuja kuanzisha ukoloni walihakikisha wanaua kila namna ya sisi wa Afrika kuweza kuzalisha. Walitukata mikono, wakatuelekeza katika shughuli ambazo kama ziliwanufaisha wao, kama ujengaji wa barabara, mareli, kilimo cha bidhaa ambazo hatuzitumii wala hatuzili kama tumbaku na kahawa. Unaona, tukaacha shughuli zetu hizi za uzalishaji mali. Kwa mimi nashauri, naendelea kushauri, naendelea kulia kila siku na mataifa ya Afrika, lazima tutengeneze jamii ya watu ambao kwamba can be able to produce from the scratch na kupata bidhaa kamili ambayo kama inaweza kuuzika nje. Sina mengi zaidi ya hayo niliyozungumza. Kama una la kusema Mwanaafrika Sihami, unaweza uka comment hapo chini na kuweza tuweze kupata maoni yako. Mimi ni Kinoko, mpaka wakati mwingine, na hii ni AfrikaSihami.